Shirika la huduma kwa misitu nchini limeimarisha msako dhidi ya wauzaji makaa na wakataji miti katika kaunti za Kwale na Taita Taveta. Maafisa wa mashirika mbalimbali waliochukua hatua baada ya kupashwa habari walimkamata Robert Tipis na mkewe waliopatikana wakisafirisha makaa kwa kutumia lori la serikali ya kaunti ya Kwale.
Detection. But as we speak today, we've been able to nab some consignments, and the courts have been able to instruct them to be destroyed. And therefore, we are everywhere in this country. It doesn't matter whether you want to bring illegal product from our border points, you want to get into our forest, or you want to do illegal activity within your farmland, Kenya Forest Service is committed.
Afisa mkuu wa shirika hilo Julius Kamau alisema wameimarisha msako dhidi ya wauzaji makaa na wakataji miti ili kunusuru misitu ya nchi hii.
There's something that will continue. We have triggered all our operations in all the conservancies, both our normal operations and also from our rapid response unit, to be able to make sure that we arrest every situation. It's therefore a warning to whoever dares to come and intrude our forest boundaries for intentions of illegality. It doesn't matter who you are. Basically, the issue is you will consider you as a criminal and we'll take all the necessary measures to make sure that we deter.
Kamau alisema ni jambo la kusikitisha kwamba maafisa wa umma wanatumia nyadhifa zao kuharibu mfumo wa ikolojia wanaofaa kulinda.
One thing that we note is that any vehicle that has been caught up carrying illegal forest products, we have been seeking and making prayer to the court to be able to forfeit the vehicle and the materials to the Kenya Forest Service. This will be able to make sure that we deter all the possibilities of people wanting to continue to be able to collect illegalities within our forest.
Alisema kuwa hakuna juhudi zozote zitakazosazwa kuhakikisha kwamba misitu ya nchi hii haiharibiwi na watu walafi na wabinafsi.